Shaka kabisa mtazamaji wa ODTV, natumai kwamba umekuwa na mwaka mpya mwema. Karibu tena kipindi chako cha Arocho's Corner, ambapo katikati ya wiki nataka tuangazie jumla ya mechi tano. Siku ya Wednesday tupige mechi nne na hatimaye siku ya Alhamisi kuna mechi kubwa, tuangazie mechi hiyo ya Arsenali. Na kama kawa ndani ya kipindi huwa na the common suspects katikati mwa uwanja, Curtis Wakije. Curtis, mambo vipi?
Mambo safi.
Naona AFCON timu yako inaendelea, jamaa wanazidi kusonga.
Cameroon kama kawa. Ni kusukuma siasa zetu tumeweka kando, ngoma itambe.
Ndio. Dennis, mambo vipi?
Yeah. Niko salama.
City anaachilia ligi jamani.
Hatuwezi wachilia hii weekend. Ni Brighton ni kuwaua. Na mafano wa Man U wamefanya
Kocha ameenda.
hao wamefurahi.
Hapo kwa coach, nataka tu maoni yenu mmoja dakika sekunde kadhaa. Dennis, kocha Amorim, mimi naona alienda kuchelewa.
Alisema kitu ya kwanza akiingia, "I'm coming to build." Manchester si timu ya kubuild. Manchester ni timu ya kuwin ligi. Vile tu alisema, "I'm coming to build Manchester," you cannot build Manchester. Manchester City, Liverpool, Arsenal, hao ni watu wa kushinda. Man U, they are the richest club. You buy the biggest player and you win the league. Mambo ya ku unda unda wachia academy.
Curtis, kocha ameenda, mtizamo wako?
Coach kwenda ilikuwa tayari. Makosa alifanya ni tatu. Ya kwanza ni tactics zake, anafurahia sana kucheza na madefender watatu na wanafungwa. Ya pili, mambo ya academy. Atumii wachezaji wa academy kabisa, na Manchester wanatambua sana academy. Tunakumbuka enzi zao, David Beckham, Gary Neville, akina Nicky Butt, imekuja mpaka akina Welbeck. Kumekuwa na hiyo consistency ya maacademy, lakini yeye ameamua hataki watoto wa academy, na frustrate. Hiyo ilikuwa lazima ataenda. Mwisho, ukiangalia performance yake ya last season namba 15 na bado anasuasua. Deposit alikuwa shakalia, amerudishiwa vitu zake. Gari mapema.
Atembee.
Alikalia mbele ya wa Liverpool. Wa Liverpool aliponea.
Tuangazie mechi ya kwanza ambayo nataka tuchanganue ni mechi hiyo ya London Derby. Fulham anapiga dhidi ya Chelsea. Dennis.
Fulham wana draw mingi, hiyo mi nitaipe draw. Goal goal na over, lakini nitaipe draw.
Chelsea anarejesha wachezaji kibao katika timu. Namuona Palmer amerejea, lakini bado Chelsea anasuasua. Curtis, hapo vipi?
Chelsea kwa kweli anasuasua, lakini tumeona mechi ya mwisho amecheza bila kocha dhidi ya Man City, wamejikakamua, wamepata sare. Nafikiri wataendelea nayo momentum na hii mechi watashinda.
Watapata ushindi kuambatana na Curtis. Mechi nyingine ambayo nataka tuangazie ni mechi kati ya Burnley na mwana Manchester United. Nasalia na wewe Curtis. Kocha ameenda, kuna kocha mshikilizi. Anaweza United kupata ushindi?
Atapata ushindi kwa sababu baada ya kocha kwenda tumeona mchezaji kama Rashford kwa mtandao zile vitu ameweka, Garnacho baada ya kocha kusemekana amefurushwa akalike ile statement kuonesha kuwa kocha kwa ukaribu na wachezaji, na ukiwa hivyo hawatakupigania, watakuacha uzame.
Ile akae sana.
Dennis, Burnley ushindi wake wa kwanza nyumbani dhidi ya United ilikuwa ni 2009. Mara nyingi amekuwa akifungwa na Burnley. Tutizame nini katika mechi hii?
Wanasemanga timu ikifukuza coach lazima new coach ashinde ya kwanza ama ya draw. Unaona Chelsea walidraw na City, so hata Man U ndawape win, lakini after hapo wabadilishe coach, waeke a new coach cause sahii wako na coach wa under 18, so haezi sustain the whole league, so hiyo watashinda, alafu watafute coach mpya.
Tusonge mbele. Crystal Palace yuko nyumbani dhidi ya Aston Villa. Dennis, nitasalia na wewe. Villa amekuwa anapuliza joto, anapuliza baridi, inakuwaje mechi hii?
Yeah, Villa sahii wako form, lakini ukiangalia rekodi ya Villa na Aston Villa, ni Villa na ni Palace. Palace imepiga Aston Villa the last six games, so I don't know kama hii itakuwa ni change, lakini mi nitaipe goal goal na nitape Palace kichwa.
Amesema kweli. Curtis, kati ya mechi 13 ambazo Crystal Palace amecheza na Villa ameshinda mara 9.
Yeah.
Tutarajie ushindi mwingine leo.
History itarecord.
Ukiangalia mimi ndapatia Aston Villa. Ukiangalia game ya mwisho ya Crystal Palace walichukua mbili mtungi.
Na Aston Villa so far so good, naona mpira wanacheza ni mzuri na wanataka kuwa at least top 4. Na kwa hivyo hii mechi ndio wapatie ushindi, lakini mabao 2-1.
Tusonge siku ya Alhamisi, mechi kubwa, Arsenal yuko dhidi ya Liverpool. Kama kuna timu ambayo Arsenal amepoteza mechi nyingi kwa ligi ni dhidi ya Liverpool. Historia itajirudia ama Dennis itakuwaje?
Arsenal wanajua wakipiga Liverpool wametoa timu moja kwa kucontent. So mi nitapea Arsenal kichwa. Hii game ni wana need sana. Lazima Curtis pole, lazima tumpigwe.
Arsenal kichwa. Curtis, unaionaje mechi yako hii?
Mechi hii nafikiri Slot ameona kitu inafanyika. Tarehe 1 kocha wa Chelsea aliondoka, tarehe 5 kocha wa Manchester ameondoka kwa sababu mambo ni mbaya.
Kwenda naona mahali unaenda.
Kwa hivyo mechi mbili zijazo kwa Liverpool ni mechi kubwa sana, si kwetu,
Must win.
Must win.
kwa coach Slot. Aamue kama atachukua deposit yake ama atapakia lori aondoke. Hakuna hapo, hakuna msamaha.
Hatimaye mechi hiyo nyingine, Man City anapiga dhidi ya Brighton. Brighton alimsumbua sana Arsenal weekend iliyopita. Curtis.
Brighton ni timu ambayo inapenda kucheza na timu kubwa kubwa. Wakisikia Liverpool, wakisikia Arsenal, wakisikia Manchester United, City wanajikakamua. Na kidogo pressure imewaingia Man City kwa sababu ile gap ya ligi imeongezeka. Kwa hivyo watakuja sana, wanataka kushinda. Na wakikaa vibaya Brighton itawapiga. Lakini mechi yenyewe ndaipa sare 1-1.
Sare 1-1 anasema Curtis. Dennis.
Curtis amedanganya hataki pointi. Sare hatuwezi. Hiyo lazima tuwafunge. Do or die. Na ni tukidraw vile anasema tuachie tu Arsenal waende na hiyo ligi.
Do or die for Man City anasema Dennis Oliech.
Yep.
Shukran, maanake tumetia kikomo kwa wiki hii, na kwa mara nyingine nakushukuru tena sana kwa kuweza kuitizama kipindi chako cha Arocho's Corner. Kuwa na mwaka wa 2026 wenye fanaka na mafanikio. Maanake Odibets tunakujali wewe.